Papa Mwinyi Zahera anasema kwamba mabao mawili waliofungwa dhidi ya Zesco United, kama angefanya mabadiliko mapema kabisa basi huenda wangeweza kupata matokeo ya ushindi na kuto kupoteza mchezo wao dhidi ya Zesco United. Hivi tayari umesha subscribe au bado? Kama bado basi ungana na wengine wengi ambao wanaifuatilia Voice Kitaa TV kwa kusubscribe. Baada ya hapo unakuwa miongoni mwa watu ambao watakuwa nao wanafikiwa na taarifa na ripoti mbali mbali. Voice Kitaa TV ndio sehemu pekee ambayo inakujuza kila wakati taarifa na ripoti hizi kila ambapo zinakuwa zimeweza kutufikia mikononi mwetu, basi hatuna budi pia kukurahisishia kwa kukusogezea ili uweze kufahamu vitu ambavyo vinaendelea. Nafikiri bado swala la Yanga kupoteza mchezo bado tunalizungumzia kwa sababu ndio kitu ambacho kiko kwa sasa hivi, lakini pia kikubwa kingine ni kwamba wamepata nafasi ya kuweza kuingia katika hatua ya kombe la shirikisho. Nazungumzia hatua ya mtoano ambako watacheza mechi ya mtoano, na baada ya hapo wakifanikiwa kushinda michezo miwili, yani nyumbani pamoja na ugenini, basi moja kwa moja wataingia kwenye hatua ya makundi. Kocha Mwinyi Zahera ambaye alikiandaa kikosi chake kwa takriban wiki kadhaa ambazo walikuwa wakifanya mazoezi na kutengeneza muunganiko mzuri kwa ajili ya kuweza kupata matokeo mazuri pia kwenye mchezo dhidi ya Zesco United, lakini pia bahati haikuwa kwao, walishindwa kufanikiwa kufanya hivyo, na Zesco ndio walikuwa wenye bahati na kusonga mbele katika hatua ya makundi. Kocha mkuu Mwinyi Zahera anasema kwamba kama angefanya mabadiliko mapema ama endapo angefanya mabadiliko, matokeo yasingekuwa vile ambavyo ilionekana ama vile ambavyo mchezo uliweza kumalizika. Kauli hiyo ameitoa Zahera kufuatia kutokufanya mabadiliko baada ya kuweka wazi kuwa wachezaji wake walikuwa kwenye mipango yake, yani baadhi ya wachezaji walikuwa kwenye mipango, lakini alishindwa kabisa kuweza kufanya mabadiliko hayo ya mapema. Zahera anasema kwamba alichelewa kufanya mabadiliko akiamini kwamba mechi ingeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1 na wangeweza kufikia hatua ya kupiga matuta ama penati, lakini Zahera ameibuka na kusema kuwa kama angefanya mabadiliko mapema haswa kwa toa Abdulaziz Makame na Faisali Salum Feitoto ambao aliona kabisa kwamba wamechoka, matokeo yangekuwa mengine ama pengine wangeweza kupata ushindi kwenye mchezo huo. Kwa hiyo unaweza kuona kabisa kwamba Zahera anajilaumu yeye mwenyewe, lakini pia akasema kwamba kama ningefanya mabadiliko ya Feitoto, Makame waliokuwa wamechoka katika safu ya kiungo timu yangu, matokeo yasingekuwa hivyo. Nipende tu kuwapongeza wachezaji wangu kwa kupambana vizuri na sasa tunaelekea nguvu zetu zote kwenye michuano ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo hizo ni taarifa njema, lakini Zahera yeye mwenyewe kwamba amekiri kuonesha kabisa wazi kuna baadhi ya wachezaji ambao aliona kabisa walikuwa wamesha kuchoka, lakini alishindwa kuweza kufanya mabadiliko hayo mapema, akiamini kwamba mchezo ungeweza kumalizika kwa sare ya bao 1-1 ambayo ingewapa nafasi ya kwenda kwenye hatua nyingine, aidha dakika za nyongeza ama kwenda kwenye mikwaju ya penalti, lakini mambo yalibadilika baadaye kabla ya hayo yote ambayo yalikuwa yakifikiriwa. Sasa tunaitazama ama tunaitazamia Yanga kuiona kwenye kombe la shirikisho, kipi ambacho kitaonekana huko ama kitu gani ambacho watakifanya baada ya kushindwa kutamba kwenye michuano ya kimataifa. Nazungumzia CAF Champions League, lakini tunawatakia kila lenye heri waweze kuperform ama kufanya vyema kwenye michezo kadhaa ambayo wataicheza. Hivi tayari umeshajiunga na sisi kwa kusubscribe au bado? Kama bado, basi ingia kwenye orodha ya watu wengine wengi ambao watakuwa wanafanikiwa kuweza kufikiwa na taarifa hizi kila siku na kila wakati Kwa ku subscribe. Baada ya hapo ni ruksa weza kushare na ndugu yako na rafiki yako pia wa karibu, lakini pia ruksa kuweza kuacha maoni ama kutuambia chochote kile ambacho unafikiri kitakuwa ni jambo zuri. Unaweza kushare idea mbalimbali kupitia hapa Voice Kitaa TV. Asante kwa kuichagua na kuifuatilia.